Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea tena leo kwa kucheza mchezo mmoja kwenye dimba la Sokoine huko jijini Mbeya, ambapo wenyeji wanakoma kumwanya Mbeya City walikipiga na Mtibwa Sugar. Katika mchezo huo timu hizo zimetoka sare ya kufungana bao 1-1, timu wakitangulia kupata goli kupitia kwa Jafar Kibaya na Mbeya City wakasawazisha kupitia kwa Zahor Pazi aliyepokea pasi murwa toka kwa Mrisho Ngassa. Kwa matokeo hayo Mtibwa Sugar imefikisha pointi 36 wakiwa kwenye nafasi ya 5 baada ya kucheza michezo 26, na Mbeya City wenyewe wamefikisha pointi 32 sawa na Mwadui FC na watofautiana kwa magoli ya kufunga na kufungwa. Ligi hiyo itaendelea tena mwishoni mwa juma hili ambapo Mbeya City watakipiga na Ndanda FC kwenye dimba lao la nyumbani la Sokoine jijini Mbeya. Na katika uwanja wa Chamazi hivi sasa nafikiri mechi itakuwa inakia mwishoni mwishoni baina ya Azam na wanacheza na Ndanda FC, ambapo mechi hiyo hadi naingia hapa studio Azam walikuwa wanaongoza bao 3-1. Ndio hiyo hapo dakika 92, dakika za nyongeza, mechi baina ya Azam na Ndanda. Kwa maana hiyo kama Azam watashinda mechi hiyo bado kama dakika moja hivi, dakika mbili, watakuwa wamefuzu kuingia hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho kuungana na Mbao ya Mwanza, Simba ya Dar es Salaam, na leo Azam itakuwa timu ya tatu, wakati mechi nyingine ya robo fainali kombe la shirikisho itafanyika tarehe 27 mwezi Aprili baina ya Yanga na Wajelajela Tanzania Prisons, mechi itakayochezwa katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Katika ulimbwende, wasichana wenye vipaji.